Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Wakati sakata la kumtafuta mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji maarufu kama Mo Dewji likiwa bado limeshika hatamu na serikali kama ikitumia nguvu nyingi sana hivi kuweza kumpata. Kwingineko, mwanachama wa tawi la Simba Damu CDF Kimanga Dar es Salaam Bwana Steven Malishindi ameweza kujiua kuichoma na kitu chenye ncha kali kwa kile ambacho kinachodhaniwa ya kwamba ni wivu wa kimapenzi. Kabla ya mwanachama huyo kuweza kujiua, inadaiwa ya kwamba aliweza kumjeruhi mkewe ambaye ni Bi Maida Malishindi ambaye kwa sasa amelazwa katika wodi ya Kibasia namba 12 katika hospitali ya Muhimbili kwa kile ambacho kinachoelezewa ya kwamba ni masuala ya kifamilia. Tukio hilo limeweza kutokea huko Tabata Kimanga, Dar es Salaam, alikokuwa akiishi marehemu na familia yake, ambako inadaiwa mke wake alikuwa hana maelewano mazuri na mume wake. Tukio limeweza kutokea Tabata Kimanga, Dar es Salaam, alikokuwa akiishi marehemu na familia yake, ambako inadaiwa ya kwamba marehemu hakuwa na maelewano mazuri yeye pamoja na familia yake. Taarifa kutoka kwa majirani zinadai ya kwamba wawili hao walikuwa hawana maelewano mazuri, kitu ambacho kinasababishwa na wivu wa kimapenzi, ambapo mume alimhisi mkeo kuwa na mahusiano na mtu mwingine, hali iliyopelekea wawili hao kuweza kutengana. Sakata ilianza siku ya Jumamosi. Mume alikuwa anahamisha vitu vyake, ikadaiwa ya kwamba kodi yake imekwisha, lakini mbali na hapo basi mume alikuwa vitu vingine anaviuza. Kipindi hicho basi mke alikuwa nyumbani kwao, ndipo alipoweza kupata taarifa kutoka kwa majirani ya kwamba mumewe anahamisha vitu na vingine kuviuza. Ndipo alipochukua uamuzi wa kuambatana yeye pamoja na kaka yake kuelekea pale nyumbani ili aweze kufanya mazungumzo pamoja na mume wake, lakini mwisho wa siku walishindwa kuelewana, ndipo alipomshushia mkewe kipigo na vile vile majirani wakasikia kelele za kuweza kuomba msaada, ndipo walipokuja moja kwa moja mpaka chumbani kwa dada yule na kumkuta amejeruhiwa vibaya, kuweza kumchukua na kumpeleka katika hospitali ya Amana, akahamishwa baadaye katika hospitali ya Muhimbili ambapo alipolazwa hadi muda huu. Mtoa habari huyo aliongezea kusema ya kwamba baada ya mume kuona amempiga mkewe na kuhisi ya kwamba amemuua, ndipo alipochukua uamuzi wa kuweza kujiua na kitu chenye ncha kali na akapoteza maisha yake. Tukio ambalo limeweza kuripotiwa katika kituo cha Tabata shule na ndugu wa marehemu wanaoishi hapo Tabata Salanga Kinyerezi walianza taarifa za kuweza kusafirisha mwili wa marehemu kwa ajili ya mazishi. Hatimaye mwili wa marehemu umeweza kuagwa jana katika hospitali ya Amana Ilala, ambapo ndipo alipokuwa akiishi na maziko yatakwenda kufanyika huko mjini Songea. Wakati wa ibada fupi ya kuweza kuaga mwili wa marehemu katika kanisa la KLPT Korongwe, Karume Ndombo ambaye alikuwa ni mwongozaji wa ibada hiyo aliweza kuwasihi waombolezaji wote kutokumlaumu marehemu, lakini kuweza kujifunza kutokana na matendo yake. Naye mjomba marehemu ambaye alijitambulisha kwa jina la Morrison Tozo aliweza kusema taratibu zote za kipolisi waliweza kuzifuata kwa ajili ya kukabidhi mwili na vile vile taratibu za mazishi ziweze kuendelea. Polisi walituarifu ya kwamba tukachukue mwili na kama tuna mashaka tuandike barua ya kuweza kuomba upelelezi. Tukawaandikia barua ya kwamba tunaomba watupe mwili, hatuna mashaka na kifo chake, waweze kutukabidhi, aliweza kusema Tozo. Marehemu ambaye alikuwa dereva bodaboda ameacha mke na watoto watatu ambaye ni Steven, Asia Steven na Anna Steven. Na mwili wa Steve utazikwa leo katika mkoa wa Songwe. Dimba Jumatano aliweza kumfuata kamanda wa polisi mkoani Ilala Bwana Salim Hamdu ambaye alidai ya kwamba hakuna taarifa hizo. Vile vile alikuwa yuko nje ya ofisi kikazi. Ndio habari ambayo imeweza kutufikia hapa ndani na mwisho wa siku tukaileta hapa kwako ili uweze kuisikiliza na vile vile utupie comment yako hapo chini, alafu useme lolote. Usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele, ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Naitwaga African Ruben, pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi nikasema kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.